Bana, hongera sana kwa kuachia project mpya nyingine ambayo ni kubwa kwenye career yako.
Yeah, nashukuru sana bro, nashukuru sana sana. Na Mungu ashukuriwe. Yeah.
Kwa kushare labda kwa uchache tu. Project EP yako hii hapa mpya, umeanza kuiandaa kwa muda gani mpaka sasa hivi umeikamilisha?
EP ya Brain Food niliandaa kama mwaka mmoja hivi na nusu naweza kusema, ya, kwa sababu mipango kabisa ilikuwa sio kutoka mwaka huu, ilikuwa toka tuachie tangia mwaka jana. Ila kuna mambo kidogo hayakuwa vizuri na nini, na mipango ya kujipanga na uongozi wangu na nini, uko unakuwa unabaki na nyimbo zako ndani kali, afu kila ukisikiliza unasema meneja vipi au niachie hii, ni kama nivujishe, lakini meneja anakuambia tulia tulia nayo tulia nayo, kwa ndio hivyo. Lakini nashukuru Mwenyezi Mungu, wakati ukifika sahihi ndio kama hivi kama tunavyoona. Yeah.
Alright. Ni EP yako ya ngapi au album maybe?
Hii ni EP yangu ya pili, lakini pia ni EP yangu ya mwisho.
Au utakuja tena kuachia EP?
Yep, sitakuja tena kuachia EP. Nafikiri baada hapo nitakuwa tunaachia single na album. Yeah. EP yangu ya kwanza niliachia kama miaka 4 nyuma, inaitwa Sweet Pen. Yep. So hii ni EP yangu ni ya pili.
Na wewe umefikia maamuzi ya kutoachia tena EP yani? Umri wako bado unaruhusu kuachia ngoma na kuachia EP project kubwa kwa ujumla?
Inaruhusu kutoa ngoma, lakini mimi tu kwa upande wangu nimeona kwa EP hii ndio ya mwisho. Kiupande wangu tu. Yeah, kwa sababu kuna malengo makubwa sana natamani kuyafikia zaidi nafikiri. So natamani sana kutoa albamu. Yeah, so naamini msanii akiwa na album nyingi sana ndio inakuwa inamfikisha sehemu fulani pakubwa zaidi. So EP pia ni kitu kizuri. Yeah, lakini kwa album nafikiri ni kizuri zaidi. Yep.
Alright. EP ina ngoma 9.
Yeah.
Collab ziko 3 kama sijakosea, eh? Collab ni chache sana mzee wangu. Why umeamua kufanya hivyo?
Sababu ya EP kuwa na nyimbo nyingi ambazo nimeimba mwenyewe na collab chache, mwaka juzi niliachia albamu yangu inaitwa Brother.
Kama kawaida.
Kama kawaida brother.
Congratulations bwana. Mko vizuri, shukran.
Karibu sana brother. Karibu sana.
Ambako haina noma, mko vizuri.
Unakuaje brother? Kama kawa, tuko vizuri. Karibu sana mzee.
Haina noma, malizieni.
Yeah. Okay.
Yeah, so mwaka juzi niliachia albamu yangu inaitwa Fine Tape. Hiyo albamu ukisikiliza ina collab nyingi sana sana sana, nyingi sana za kimataifa. Tumegusa Nigeria, tukagusa Kenya, tukaenda tukagusa pia Ufaransa, pia Bongo hapa nilifanya na wasanii kadhaa wakubwa pia kama Rayvanny, lakini pia kama brother yangu Roma pia alikuwepo. So nikaona mwaka huu nikija na EP iniseki collab nyingi sana, watu wamsikie sana Kayumba, wamsikie sana Bino. Yep.
Huoni kama ulikuwa na gia kubwa sana kwa sababu umeachia album ambayo ilikuwa na project, ilikuwa ni project ambayo ina ngoma na wasanii wa nje, international collabs, lakini sasa hivi umekuja na EP alafu then mule ndani tumeona ni majina tu ya wasanii wa ndani.
Yeah. Mimi naona kiupande wangu, kwa mipango yangu mimi mwenyewe ninavyoona na kiupande wangu naona ni sawa. Yeah, kwa sababu ukiwapa sana watu makolabo pasipo kusikia mwenyewe pia inakuwa sio vizuri pia. Watu wanakupenda pia wewe na ndio maana wanasikiza pia kolabo. Kwa hiyo sometimes wanapenda kukusikia pia ukiimba nyimbo zako. Yeah, naamini hilo. Yeah.
Title ya EP ni kali sana. Of course, yani nilivyoisikiliza EP and then nilivyoipatia tu ile picha ile nani kali sana mzee wangu.
Nashukuru sana, nashukuru sana.
Unatamani kuambia nini kupitia hiyo title kwa sababu ni kitu ambacho kinaingia kichwani. Tumekuzoea unaimba ngoma za mapenzi, ngoma za mtaani, lakini ni kama umeamua kugusa yani fikra za watu, ubongo wa watu. Unatamani kuongea nini na mashabiki?
Brain food ni chakula cha ubongo, unaelewa? Unajua wewe binadamu ulivyo brother, una kila mwili wako, yani kila kiungo ambacho kipo katika mwili wako kina chakula chake. Wewe ukitaka kuja kuwa bouncer hivi fulani, uje kuwa mtu fulani hivi, yani kuna vyakula bidi ule, kuna mazoezi bidi uambiwe ufanye, yani kuna protocol bidi uzifuate. Unaelewa? So pia hiyo ndo chakula cha mwili, cha kitu ambacho unataka ufanye. So kuna chakula pia cha roho, unaelewa brother? Kuna maneno fulani ukisikia unaona hii okay, kumbe Mungu yupo na vitu kama hivyo. Unajua hiyo pia unaamini. Lakini pia kuna chakula cha akili. Kama kuna vitu ukisoma unaweza uka prove zaidi.
Kufikiria vitu zaidi. Kuna vitu ukisikia pia unaweza vikakufunza zaidi. So mimi nipo katika watu ambao wa kunisikia sana. Ndio maana nikaona niite Brain Food. So ukiisikiliza utapata kitu kwenye akili yako.
Kama msanii wa Bongo Flava ambaye tumezoea pia kukuona unaimba, unayachalaza mapenzi vizuri sana. Tulitegemea mwezi huu Februari, mwezi wa Valentine, mwezi wa mapendo, ungekuja labda na kitu fulani special ambacho kina jina lake labda limekaa kimapenzi, yani kimekaa kimapenzi nini.
Ndio hiki special.
Mtu akisikia chakula cha ubongo mtu anaanza labda ningefikiria kusikia mapenzi labda kwa mwezi huu. Why yani umeamua kwa mwezi huu lakini umewapa watu wasikilize kitu chakula cha ubongo?
Ukisema chakula cha ubongo ndo kuna mapenzi humo, kuna vitu vingi. So nafikiri zipo nyimbo ambazo watu wataondoka nazo kwenye mwezi huu, mimi naamini zipo za mapenzi kabisa na watu watazipenda sana sana. Kama mfano na kuwaza ni nyimbo ambayo ukisikiliza ipo kwenye Brain Food, yani ni ya kipindi hiki. Yani ni unaweza kuchukua mpenzi wako kumwambia bwana bwana kuwaza na kuota na kuwaza tu, so ipo hivyo. Yeah.
Kuna ugumu wote kupata collab bado kwa wasanii wa kibongo? Yani labda unaona kuna msanii fulani nilikuwa natamani kwenye EP yangu awepo, lakini kuna uzinguaji tu ulitokea, inatokea sometime kwa wasanii kuvimba nini. Kuna ugumu wote ulikutana nao na ukamkosa msanii ambaye ulikuwa unatamani kumweka kwenye EP yako?
Of course kila msanii ana role model wake. Hata mimi pia kuna wasanii ambao nawasikiliza na nawapenda sana, yani napenda sana jinsi wanavyoimba. Wengine wamekuja kunisupport, unaelewa? Kwa hiyo yani kukosa hicho kitu waga inauma, lakini pia kuna wakati inabidi ukubali tu kila kitu kina wakati wake na utaratibu wake. Ukifika wakati mzuri sahihi utafanya. Yeah, mimi naamini hivyo.
So hapo ambao wamekubania yani kupata verse.
Yeah, zipo hizo zinatokea kwenye sanaa. Yeah.
Unatumia jina la nickname kama Bino, nimeona pia hata kwenye cover ya EP yako lipo.
Yeah.
Lakini pia kuna rapper anaitwa Conboi Kana Bino.
Yeah.
Haijawahi kukuletea noma nini, kwa sababu ile ni kama brand yake tayari na watu waishaijua.
Mwanangu yani ni mwanangu kinoma, afu mimi napenda sana jinsi anavyofanya.
Okay.
Na yeye pia anapenda sana jinsi anavyofanya. Kwa hiyo yani ni majina tu yamekutana. Yeye jina lake lina maana kitofauti na mimi pia na jina langu lina maana kitofauti. Mimi jina langu pia limeingia kwenye ukoo wangu pia lipo. Yeah, kwa hiyo ipo hivyo. Yeah.
Alright. Hujaweza kufanya naye ngoma maybe. Sijawahi kusikia labda una ngoma naye, hujaweza kufanya naye ngoma.
Nafikiri wakati hujafika tu kufanya naye, ila tutafanya. Mimi naamini tutafanya. Yeah, kabisa. Yeah.
Kwa mtu ambaye hajaisikiliza Brain Food, una kipi cha kumwambia na kimisi pale?
Kwanza mziki mzuri, sound kali, lakini pia mada za nyimbo ambazo zimeumbwa mule kwenye Brain Food nafikiri ni mada ambazo zingine sehemu nyingine popote huwezi kukutana nazo. Yeah, so ukisikiza Brain Food na mimi utakuja kucomment hapo utaniambia kweli Bino, unaniambia nikasikilize. Yeah, so yeah, karibu sana kusikiza Brain Food na kukaribisha. Mimi naitwa Kayumba Juma, Kayumba Associate. Leo tarehe 5 ni birthday yangu au vipi? Happy birthday to me Bino. So leo pia nazindua EP yangu mpya, so karibuni sana kusikiliza au vipi? Yeah, ipo kwenye kila digital platform. Yeah.
Okay, Bino. Kuna unaona sasa hivi userious wa game umekuwa ni mkubwa sana, na the way ambavyo watu wana push kazi zao na vitu kama hizo zinakuwa ni kwa ukubwa kinoma yani. Kuna project ambazo zinafanya vizuri, hatuwezi kuwa wanafiki. Na ukiangalia hata budget yake nini na vitu kama hivyo. Ushawahi kutazama project ya mtu msanii maybe ukaona hii project ni kali sana, lakini mimi natamani pia niifanye hii kwa upande wangu? Ushawahi kuwaza hicho kitu?
Na ndio maana tunafanya kila siku, tunakuwa, tunabadilika kwa sababu huwezi ukafanya kama uangalie wenzako wanafanya kitu gani. Yaani ukimsikia msanii mimi nafanya tu, yani mimi mwenyewe, muongo, mnafiki yani. Yaani lazima uangalie wenzako, lazima uangalie wenzako wanafanya nini, ujifunze. Tunaangalia hapa Bongo, tunaangalia West, tunaangalia sehemu nyingi sana. Kwa hiyo mimi pia kuna video nikiziona naona dai bwana, hii video nikiifanya inakuwa noma sana. Sema ndio hivyo, sometimes unakuwa na budget na vitu kama hivyo tunashindikana na nini, sababu bado tunajikongoja, sio watu wa kimaskini, inaeleweka. Yeah.
Cha kumalizia chochote kwa mtu ambaye anaifuatilia hii hapa.
Cha kumalizia kabisa, usikose kusikiliza EP. Yaani hicho ndo basi. Yaani ukisikiliza EP utakuja kuniambia bwana, naombeni sana sana mnisupport kwa sababu nyinyi ndo watu ambao mlinipigia kura na vitu kama hivyo huko mbele, nyuma huko. Nimepitia vitu vingi sana, mmenisupport, bado mpo na mimi mpaka leo, so endeleeni kunisupport, mimi nawapenda sana. Bino nipo kwa ajili ya kuwaimbia. One love.